Fulani, lakini amekuwa nani, anameolewa Maana iko inatumika kwa mtu ambaye ameolewa.
Mm.
Basi nenda ufanyeje? Nenda mtafute. Aidha kama anakunywa bia, mjitahidi kumnywesha bia. Akikojoa sehemu weke alama.
Sawa.
Kwa hiyo anaweka alama kwamba ni hapa, anakuja ananifuata. Nenda napiga umambo. Yaani siku nikipiga tu mambo basi amekuwa mwanamke.
Ukisema umambo,
Napiga ule umambo.
umambo ni lugha ambayo ni nini?
Umambo ni yani ni kijiti fulani ni cha dawa kimechongwa lakini kimepakwa dawa.
Ah. Sawa sawa.
Kimepakwa dawa. Kwa hiyo ninapoenda pale ambapo wamenani, naenda napiga tu pale kwenye mkojo, napiga umambo mpaka unapotelea, alafu naweka alama.
Sawa.
Isipate kabisa, naweka alama. Maana ikipotea yule mtu anakuwa mpaka kufa kwake inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo naweka alama. Kwa hiyo huyu mtu kwa sababu alishaanza labda kumuongelesha lakini bado anakwepa, nia anayo ya kukubali lakini anaheshimu mume wake. Kwa hiyo huyu mwanaume sasa tayari ameshakuwa ni mwanamke mwenzie.
Mm.
Kwa hiyo anajua kabisa kwamba leo nimempiga mambo na tayari ameshakuwa, ataendelea sasa kumfuatilia.
Mm.
Sasa vipi? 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 Sasa huyu mwanamke ilikuwa ni wiki moja, wiki mbili, mwezi, akasema sasa kwa vile ni naye ni mwanadamu anawaka tamaa, bora ni mkubali.
Mm.
Unaona? Yaani ni njia fulani tu ya kumtafuta azinai.
Mm.
Kwa hiyo mfano huko nilieleza kwamba nilikuwa na dawa ile ya kuchagua mwanamke wote. Kwa hiyo nilikuwa natumia hii na hii.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hii anapokuwa amemfuatilia mwisho anamwambia kwamba mimi kwa kweli na nia ya kukubali ninayo.
Mm.
Maana hata mume wangu sasa hivi yani afanye kazi.
Mm.
Na hili anaweza kumuuliza sasa, anaweza akaamua tu kujitoa kwamba basi kwa vile mume wangu amekuwa hivi basi angalau nimkubali huyu. Sasa siku wanaenda kufanya ule ujinga wao, jana mwe atatua siri.
Mm. Mhm.
Unajua mimi nikwambie kwa nini nimekukubali? Kwa sababu mume wangu hafanyi kazi. Alikuwa mzima kabisa lakini nimesikia kama amefanya. Nikasema mbona kuna mganga?
Mm.
Kuna mganga yuko hapa kweli? Yaani ni haraka sana.
Mm.
Kwa hiyo anapomleta, maana yake inakuwa kama wakala, anapomleta anasema baba mimi nimekuja hivi na mimi, mbona sasa nenda ukanunue mboga nzuri umpikie chakula ale sana shibe.
Mm. Mm.
Yaani leo mpira ni dakika 90.
Okay.
Kwa hiyo atafanya hivyo, namwambia hivyo, nampa uamsho, anaenda. Kwa hiyo akishaenda tu mimi huku nang'oa hata saa ngapi ikifika tu labda saa 1 nang'oa au saa 12 nang'oa ule mambo, nenda nang'oa mambo.
Mm, sawa.
Nafuta kile. Yaani tayari kabisa narudi kama alivyo.
Mm.
Kwa hiyo anakuja huku yeye atamchukua. Sasa nini kinatafutwa hapa?
Ndio.
Yaani huyu kwa sababu alishampata, maana yake wanaanza kuendeleza nini?
Ule uhusiano.
Ule uhusiano.
Mm.
Kwa hiyo hiyo nayo nilikuwa nayo.
Mm.
Lakini kweli ninapompiga mtu kwamba nikampiga umambo kwa pale alipokojoa kwa anakuwa.
Mm. Sawa. Ilikuwa ni tukio moja tu?
Hilo nimefanya sana sana sana.
Tueleze matukio mengine ambayo unayakumbuka.
Matukio ya kuhusiana na hiyo dawa.
Mm.
Ya kuhusiana na hiyo dawa ni wengi sana ambao nimewapa, ambao nimewatibu kwa mfumo huo.
Mm.
Na lakini ilifika sehemu kuna dawa zingine ambazo naona kwamba hazina faida sana, mfano kama hiyo haina faida sana. Pesa nani dawa ambayo ilikuwa inaniingiza faida sana ile ya kuchagua mwanamke unayetaka.
Sawa.
Hiyo ndio nilitumia sana, lakini zingine nilikuwa situmii sana.
Mm.
Unakuwa nazo lakini unakuta imekaa tu. Unakuta wateja ni wachache, maana unaona ni bora nimpe namba kubwa ya faster ili kusudi arudishe majibu mazuri.
Mhm. Ah.
Maana hii mpaka amfuate, amtafute kuja kupata alipokojoa inakuwa inachukua muda mrefu sana.
Mm. Ah.
Lakini hii ya kumpiga tu kofi na kumwambia nifuate, hiyo nimetibu sana.
Ah.
Hiyo sana. Vile vile nilikuwa na dawa moja siku inaitwa Bofakale. Hii nilionyeshwa na mama mmoja, kanionyesha namna ya kuitengeneza na nilikuwa nimeitengeneza, lakini unapokuwa unamchanja mtu unalisimamisha jua.
Mm. Mm.
Alivyonielekeza unalisimamisha jua.
Unalisimamishaje jua?
Yaani jua kuna dawa fulani ambayo unachukua umambo unapaka ile dawa alafu unanyosha kwenye jua.
Mm.
Ile fimbo unatafuta jua lilipo alafu unaelekeza katikati kabisa.
Mm.
Yaani kipia, alafu huyu mtu anachanjwa.
Ah, chanjo chale.
Anachanjwa chali.
Mm.
Kwa hiyo ile baada hiyo maana yake kwamba hata kufa kwa huyu mtu, yani anaweza akaoza akatoa mpaka funza.
Mm.
Lakini sauti yani unaweza kadhani ni mtu mzima.
Mhm.
Lakini ukimuita kwamba hebu njoo kutoka nje hawezi.
Mm.
Maana anatoa funza. Kwa hiyo mpaka watoboe.
Mm.
Lakini dawa baada ya kuwa nimeonyeshwa kwa kweli kwa namna ambavyo nilikuwa nasikia na nilishuhudia matokeo ya watu ambao wamekufa kwa mfumo huo, sikuifanyia kazi.
Mm.
Niliitengeneza kweli ikakamilika, lakini sikuifanyia biashara yote.
Mm.
Na hiyo sasa ilikuwa ni mazindiko kwa watu au ni nini? Ni dawa ya nini? Kwao inafanya nini?
Hiyo ni dawa kama zindiko.
Mm.
Maanake anapochanjwa mtu, yani ndio maana unapokuwa na chanjo unasimisha, unaonyesha kwenye jua hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapokuwa na chanjo hivyo, maanake yule mtu hata anaweza akaoza mpaka akatoa funza.
Yaani akafa akaoza,
Maana akaoza ila sauti, ndio maana ukishatoboa hapa tu mtu anakufa tu.
inakuwa inasikika.
Yani mpaka anatoa funza. Kwa hiyo ni dawa mbaya sana ambayo ni ya mateso. Kwanza watu ambao wako wanamhudumia mpaka wanachoka.
Mm.
Mtu ananuka kabisa.
Mm. Na pale sasa kinachokuwa kiuhalisia sasa hivi sasa tuongee kiutumishi, sababu tunajua mambo mengi sana ya rohoni.
Ndio. Ndio.
Kiuhalisia yule mtu anakuwa amekufa pale, si ndio?
Ndio.
Tayari. Kile kinachoongea inakuwa ni nini? Ile sauti inayosikika pale.
Yani ni ile nafsi yake, manake yule mtu manake umemuungamanisha na madhabahu.
Yeah.
Manake anapokuwa anaongea hivyo, manake bila kutoboa kule kwenye dari hawezi kufa kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baada ya kuwa tu mmetoboa kule, manake ndio maana manake kuna mtandao kutoka hapo unapomchanja, kuna dawa ambayo utakuwa umepaka alafu unaonyesha kwenye jua hivi.
Mm.
Kwa hiyo kuna mawasiliano.
Ah, sawa.
Kuna mawasiliano. Kwa ina maana kwamba huyu mtu anaweza akawa, yani mkishatoa tu ile, mkishatoboa tu kule kwenye dari, yani mtu yule analala kabisa. Na watu watakuwa wameshachoka kabisa.
Mm.
Tena wengi wanatamani kwamba ni bora, yani wanatamani hata kumchinja. Maana anawapa mateso. Kwa ni dawa sio nzuri. Dawa sio nzuri hata namna ya kuitengeneza nilitengeneza yani ni kazi.
Mm. Mm. Labda niulize kitu kingine. Mara nyingi tunasikiaga ukiwa kama mganga au labda ni mchawi, mara nyingi kuna yale matukio ya waganga au wachawi kwenda kumjaribu huyo mganga mwingine. Kwako haikuwahi kutokea?
Iliwahi kutokea kwa sababu mfano nilipoenda Mwanza pale Kamangafeni nilipovuka,
Mm. Mm.
nilipokuwa ninakuelezea huko nyuma ni kwamba nilipokuwa najaribiwa, mfano kama yule mganga wa kwanza alinitest kuniloga, lakini akashindwa.
Mm. Mm.
Nikaenda wa pili mwanaume akanitesti ikashindikana, na kuja kimiujiza, natoa jicho mara najibadilisha kwa mbwa, nataka nizamishe, lakini mpaka naita fisi ili nilale nayo ikashindikana.
Mm. Mm.
Lakini mpaka tukatoka sasa usiku huo huo, maana nilikuwa na kitu kinaitwa kilungu, nile nikapiga kwenye ile nyumba yake usiku, yani kwa dharau, afu nikaondoka.
Mm. Sawa. Mm.
Mwanamke ndiye akaja akasema naomba umsamehe, naomba umsamehe. Nimwambie hivi, au nataka nitamke nikuondoe.
Mm.
Sasa mwanamke alikamata ndio akaja akaniomba msamaha, lakini nikatoka, ndio tukapambana naye, anaibisha kuwa kichaka, mara kuwa kama kabeba, kuwa kama nini, yani ikashindikana, kala kwenye mtaro.
Mm.
Lakini siku ambayo nimerudi sasa kuja nyumbani, nilipokuwa kwenye basi, nilipokuwa nimesimama, nilikuta nzi kama harufu zimekufa kwenye miguu yangu, panzi.
Mm. Sawa. Nzi. Panzi.
Panzi, nzi zimekufa kwenye miguu yangu.
Ulikuwa umesimama?
Nilikuwa nimesimama. Yaani nilipoangalia hivi nikakuta nzi zimekufa karibia harufu.
Mhm.
Panzi sio panzi.
Mm.
Zimekauka kabisa.
Mhm.
Nikajua kwamba hapa walikuwa wanatuma.
Ah, sawa. Mm.
Walikuwa wanatuma, kwa hiyo zilikuwa zinafika. Kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa na mazinduko mengine ambayo yapumuliwa, lakini kwenye mazinduko ilikuwa vizuri.
Mm.
Ilikuwa vizuri sana. Lakini hata vile vile nienda Usukumani tena, nikatestiwa, lakini tangu kutestiwa kwangu hakuna mshamba aliweza.
Mm. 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 Mm.
Kwenye mazinduko nilikuwa vizuri.
Sawa sawa.
Nilikuwa vizuri. Yaani mazinduko yalikuwa sichezi.
Mm. Okay. Sawa sasa, labda kwa sababu tumeeleza, umetupa historia ya maisha yale ya nyuma ukiwa mganga unamtumikia shetani. Tuingie sasa katika habari ya kumtumikia Mungu na mwanzo wako wa kuokoka. Safari ya kuokoka nzima ilikuwaje?
Mimi safari ya kuokoka, kwanza mwishoni kabisa nilikuwa natibu mtu mmoja alikuwa ameugua kifafa.
Mm.
Nikwambia kwamba ule mfupa ambao nilichukua, nilikuwa na mfupa ambao nilifuata wa mtu, nilikuwa ninasaidia kama kiungo cha kutibia mtu wa kifafa.
Ndio.
Nilikuwa natibu mtu mmoja kifafa nikamponyesha.
Mm.
Lakini kuokoka kwangu, kuna mama mmoja alikuja kunishuhudia.
Sawa.
Alikuwa anasali kanisa la AGT.
Mm.
Kumbuka nilikuwa na dawa za kuua dawa zote, maana nilikuwa na dawa ya kuua dawa yote mtu ambaye amechanjwa hata akiwa na mwezi mmoja, hata kama amemezeshwa hilizi, nilikuwa na dawa ya kuua dawa zake zote.
Zote.
Kwa yule mama alipokuwa anakuja kushuhudia, nilipokuwepo pale kwenye ule mji, alipokuwa anakuja
Mm.
Kimawazo ya binadamu nilikuwa nadhani ni mchawi.
Mm.
Sasa nikaanza kumtarget kwamba alipokuja ghafla akaja, oh, okoka. Amos wako, nikasema kwamba nitaokoka.
Mm.
Mniombee.
Mm.
Ombeni tu nitaokoka.
Mm.
Lakini kuokoka kwangu ilikuwa na kazi sana, kwa sababu nilikuwa nimechukua daftari nikaandika. Maana nilikuwa na mimi najua kwamba mazindiko ndio yananisaidia kama ulinzi na kila kitu.
Mm.
Sasa nilikuwa naandika kwamba je, mimi nikiokoka, je, nani atanilinda? Je, niokoke na dawa zangu, haya mazindiko niokoke na dawa zangu? Na je, nikiokoka na dawa ni kosa, ni dhambi au sio dhambi?
Mhm. Mm.
Na nikiokoka kuna faida gani?
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nimeonyesha maswali mengi sana, naulizia, naulizia, naulizia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wananiambia kwamba kuna ulinzi, Mungu ana ulinzi wake.
Mm.
Ulinzi gani nitaonaje? Maana mimi na mazindiko hamna, yani Mungu ana ulinzi wake. Kwa hiyo yani ulinzi wa Mungu ni mkubwa sana. Kwa hiyo walikuwa wananitamanisha sana ulinzi ni ulinzi gani huo?
Mm.
Lakini kabla sijaokoka alikuja huyu Moses, huyu Askofu Moses Kulola alikuja Mwanza.
Sawa.
Sasa wakaleta picha wanasema kwamba mtu alikuwa kiwete, mtu alikuwa amepona. Sasa nikaanza kwa akili yangu nikasema huyu ni mganga huyu. Nilikuwa nimepanga kwamba nije nimfuate niulize anakaa wapi, alafu nikabadilishane naye madawa.
Mm. Sawa. Sawa.
Lakini nikaambiwa kwamba huyu ni askofu wa kanisa la EAGT ameokoka.
Sawa.
Nikaanza kufikiria kwamba hivi kumbe, kwa hiyo waliokoka nao wanafanya mambo makubwa hivi.
Mhm.
Kwa hiyo huyu mama alikuja siku ya kwanza. Alipokuja nikauzika, nikasema huyu mama huyu.
Mm.
Sasa nikaanza kwamba mama wewe endelea tu kuniombea, wewe unaendelea kunishuhudia. Kwamba utakuja lini kunishuhudia? Akasema kwamba nitakuja nirudi hata kesho kutwa. Yaani hapa sasa nikawa nataka nije nimtege dawa, niue dawa zake zote, nilikuwa nadhani ni mchawi.
Sawa.
Kwa hiyo siku moja nimekaa nikasikia ghafla amefika. Nikasema ameniwahi. Akasema nimekuletea leo Biblia, akaleta Agano Jipya.
Sawa.
Sasa nikasoma, nikafunua Ufunuo.
Mm.
Ufunuo nikasoma sehemu inasema tena Mungu atatuma malaika saba wenye vitasa vya ghadhabu.
Mm.
Niliposoma pale nikasema kumbe kuna malaika watatumwa tena kuja kutupa vitasa duniani.
Mhm.
Niliposoma pale nilipata hofu sana. Lakini nilipokuwa nafungua hivi kuna vitu vilikuwa vinaendelea kufa ndani mwangu.
Okay.
Sasa yule mama nikamwambia hivi, mama, kama kweli umeokoka nenda ukafunge na kuomba niombee ili nije niokoke.
Mm. Mhm.
Sasa mimi kipindi sijaokoka niliokokea kwenye mji wa mtu.
Sawa.
Sasa yule mama akaenda kule, wakaenda mlimani. Walipoenda mlimani wakafunga.
Mm.
Inakumbuka walienda si Ijumaa, walienda si Alhamisi, si Ijumaa, Jumamosi.
Mm.
Ile Jumamosi jioni.
Mm.
Sasa ilitokea kwamba kabla walipoenda tu kufunga, sio walianza kuomba. Sasa nilikuwa nikifika kwenye dawa zangu naona kama kichefuchefu. Nikifika pale yani naona kama yani moyo unavunjika sana.
Sawa sawa.
Yani nikaanza kuona kama hii nikawa navunjika. Alafu nikawa natamani sana kusoma ile Biblia.
Sawa.
Nasoma, nasoma.
Mm.
Ilitokea Jumamosi mimi mwenyewe nikamfuata yule mama, nikamwambia mama, ninaomba kesho utafute mtu aje achukue vitu vyangu hapa, achukue shuka zangu, guna, mikuki na maboksi yangu ya dawa na viungo vyangu, kila kitu.
Mm.
Maana nilikuwa na mpaka na nyama za fisi, nilikuwa na kichwa cha fisi, unaona, nilikuwa na viungo, yani nilikuwa na vitu vingi sana.
Mm. Kichwa cha fisi kilikuwa na kazi gani?
Kichwa cha fisi nilikuwa na nilikuwa maana kilikuwa kana ubongo. Nilikuwa natoka siku moja sehemu za Magu hivi, nikakuta fisi amegongwa pale, nilikuwa na shanga shingoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ubongo wa fisi huo nilikuwa natumia dawa ya kuita mtu aliyeko mbali.
Ubongo wa fisi.
Ubongo wa fisi nilikuwa natumia kwa kuita mtu aliyeko mbali, nachanganya na sanda.
Mm.
Lakini ile sanda mpaka mtu ambaye amefungwa mpaka ukafu ndio nakata. Kwa nilikuwa natumia kama kiungo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na hivyo vitu.
Na nyama za fisi?
Nyama za fisi ni kwa ajili ya mazindiko, kuzindikia.
Mm. Mm.
Maana kitu chochote ambacho kama kiungo.
Sawa.
Maana kitu chochote ambacho kimegongwa na gari ni kama kwa mganga wa kienyeji ni kama ndidi.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa navyo vikachomwa pale, vitu vingi sana vilichomwa. Unaona, kwa hiyo nikawa wakabeba zile dawa wakapeleka kanisani. Sasa mimi kabla ya kuokoka kwanza aliokoka binti yangu.
Mm.
Sasa binti anapoenda kule, yupo mchungaji wangu babangu wa kiroho anaitwa Douglas Elia. Kwa hiyo alikuwa na mahubiri ya alikuwa na semina ya maombi na maombezi.
Mm.
Kwa binti yangu alihudhuria ile semina na hudhuria, akija baba sio okoke, maana binti yangu alikuwa ananiogopa majini yanapopanda.
Mm. Mm.
Unaona? Yanapopanda yanataka kuongea vitu fulani, labda mtu ametega dawa, kuna sema kwamba kuna mtu ametega kule dawa, inatoa taarifa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa binti alikuwa ananiogopa sana, anasema baba sio okoke, nasema mwanangu endelea kuniombea.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa nilipoenda pale nilitamani nione na huyu Douglas.
Sawa.
Maana na mimi nilikuwa nimejengwa imani na binti yangu.
Mhm. Sawa.
Nilipoenda pale nikakuta Douglas ameenda Tarime siku ya semina. Nilipofika pale wakanikaribisha.
Mm. Mm.
Waliponikaribisha nikauliza kwamba yuko wapi Douglas? Akasema Douglas hayupo ila Yesu yupo. Nikasema nipeni dawa zangu nirudi. Maana mimi namtaka Douglas.
Eh.
Yaani nilikuwa na mimi niombe nipeni dawa zangu niondoke nazo.
La sivyo wakupe dawa uondoke nazo.
Mimi namtaka Douglas.
Mm.
Sema mtumishi wa Mungu, Yesu yupo. Wakaongea maneno laini kunivuta.
Mm. Yeah.
Yaani mpaka basi nikasema basi, lakini nilikaa pale tu, lakini imani yangu ilikuwa imejengwa kwa Douglas.
Sawa.
Maana alikuwa anafanya miujiza mikubwa, ameombea watu walio na mateso. Sasa na mimi nikamwambia hivi, naomba hivi, muombe kabisa mamizimu yatoke na majini yatoke.
Mm.
Kama mnaweza muombe. Maana mimi nimechoka sasa.
Sawa.
Lakini tukaingia kwenye ibada, wakaanza wakaimba wimbo wa sifa, kuabudu.
Mm.
Nikasikia tu kichwa kinaenda chini, nikapoteza fahamu.
Mhm.
Kwa hiyo nilijikuta niko kwenye banda fulani kwa pale kanisa la AGT Chilinge pale.
Mm.
Lakini mwishoni nikaona machozi kama ya moto, nilijikuta nimepiga magoti naomba.
Sawa.
Nikajikuta hapa nimeshapigwa, nimejigonga gonga hapa, mimi sikuwa na taarifa. Ilikuja kuniambia kwamba ni kichwa kilikuwa kimechomeka chini afu miguu inaviringika hivi. Kwa hiyo miguu iko juu afu kichwa yani kinazunguka.
Juu. Mhm.
Kwa hiyo kwenye mabenchi mle. Kwa hiyo nikawa nimefunguliwa, nikamwamini Mungu, nikamwamini Yesu, nikaanza kutumika pale.
Mm. Mm.
Ukiwa namshukuru Mungu, nimeokoka mwaka 2007 mwezi wa pili, 2007 mwezi wa pili, ni chini ya uongozi wa babangu Douglas.
2007. Mm.
Alinilea vizuri, amenifundisha vizuri, lakini nilianza kumwona Mungu.
Mm.
Lakini sasa baadaye yule baba analea sana vipao. Nikaanza nikiwa nimelala naona kama naendesha gari, kama nahubiri. Kwa hiyo nilianza kutamani sana kuhubiri.
Sawa.
Lakini nitamani sana, nikawa naambia kwamba yule babangu anasema kwamba omba kwa sababu wewe umetoka kwenye hali ya mamizimu na majini, kwa hiyo jiivisha sana kwenye maombi. Kwa hiyo nilipenda sana maombi, nikaanza masaa 12, masaa 24, nikaenda hivyo mpaka siku 3, nikaona Mungu akaanza kujifunua kwa mambo makubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini nikaanza kuhubiri kama mwinjilisti pale, na mpaka Mungu akaniita sasa kumtumikia kama mchungaji.
Ndio. Ah, sawa. Tueleze namna alivyokuita na ulivyoendelea.
Namna alivyoniita Mungu, nimetamani nilikuwa na huduma ya uimbaji na uinjilisti pia.
Mm.
Lakini Mungu alianza kuonyesha maono mengi, mfano naendesha gari, ninavua samaki, mara nachukua mtu pale anasema kwa Amos, twende ukafungue kanisa.
Mm.
Imeanza vitu hivyo, basi Mungu anaonyesha hivyo. Sasa siku moja Mungu akaonyesha, akaniambia, nikaona tu malaika akaja akasema, Amos, twende ukavue samaki.
Mm.
Tukaanza safari, tukaenda, tulipoenda tukatembea, tukatembea, tukakuta kuna jiwe fulani hivi.
Mm.
Alafu kwenye jiwe pale kuna vimaji.
Ndio.
Ile malaika nikaona akavuka maji akaegemea jiwe.
Mm.
Akaniambia na wewe vuka, alafu egemea jiwe. Nikavuka ile maji nikaegemea jiwe.
Mm.
Tukaenda tena mbele tukakuta kadimbwi ka maji.
Mm.
Maji meupe sana.
Sawa.
Nikakuta aina tatu za samaki.
Mhm.
Kuna gogogo, kuna furu na nembe.
Sawa.
Alafu sasa ile malaika akaniambia vua sasa, alafu akakaa pembeni.
Mm.
Nikachukua furu nikamtupa, nikamwambia okota.
Mm. Mhm.
Nikachukua gogogo nikamrusha nje, nikamwambia okota. Nikachukua nembe nikamrusha nje, nikamwambia okota.
Mm.
Alafu nikamuuliza hivi, naomba unipe maana hizi samaki.
Mm.
Akaniambia hivi, utaenda kumtumikia Mungu, lakini furu ni yule mtu ambaye ameokoka, anamjua Mungu, alafu akaasi,
Mm. Karudi nyuma.
akarudi nyuma, akarudi kanisani.
Mm.
Yule mtu ni mbaya, maana tayari ana magamba.
Mm.
Anaweza akarudi kanisani au akawa nje ya kanisa. Kwa hiyo yule mtu ana magamba, maana anamjua Mungu.
Mm.
Kwa hiyo yule umfanyeje? Umparue.
Sawa.
Lakini kama kwamba gogogo ni yule ambaye utaenda kutumika, lakini unaweza kumkuta yuko kanisani, atakuongea, atakuchoma, atakuongea vibaya, atakunena maneno mabaya.
Mm. Mm.
Usiogope. Lakini kama nembe ni yule ambaye utamshuhudia, atakuja kanisani, neno lote linapokutoka madhabahuni atalisikia, atakuwa mtendaji wa neno, sio msikiaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizo au samaki ndio utakaoenda kuwavua. Nikazinduka.
Mm.
Lakini nikakaa nikasema, Mungu, naomba wewe mwenyewe ujifunue na ujidhihirishe Baba, wewe uniongoze pale ambapo unakusudia nikutumikie.
Mm.
Nakumbuka Malaika tena kaja akanichukua akanipeleka akaniambia, Amos, twende ukachunge.
Mm. Ndio.
Nikaenda nikafikishwa kwenye jengo la banda la miti limeezekwa nyasi. Nimefika nikamwambia ingia huko.
Mm.
Nikazinduka. Nikasema Mungu, banda la nyasi ndio inaenda kutumika.
Mhm.
Nikaanza kuwa nasononeka sana, sononeka sana, lakini Mungu ananitia moyo. Kwa kweli ndio Mungu akaamua kuniondoa Bunda sasa kunileta huku Salakwa.
Sawa. Mm.
Nilipofika kweli nikakuta jengo la banda la nyasi la miti.
Mm.
Nadhani na hata picha ipo nilifotoa.
Ndio. Ah.
Unaona?
Ndio.
Nikakuta watu watatu. Nikaanza kumtumikia Mungu.
Mm.
Tumeenda hivyo banda, tumemaliza banda, banda likaanguka, tukarudi kwenye miti, tukaabudia, baadaye tukaweka kajengo kadogo kwa ajili ya kumwabudia Mungu. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea kumtumikia. Lakini nimemwona Mungu anafanya mambo makubwa sana kwenye huduma yangu tangu nimeanza kumtumikia Mungu.
Ndio.
Nimeona Mungu amefufua watu wawili.
Amen.
Watu waliokufa wakafufuka.
Mm. Ilikuwaje?
Mungu amefufua. Mfano kuna binti moja, binti huyu ni wa Kisabato wa miaka 15, aliugua ghafla akafa usiku.
Mm. Mm.
Watu wakalia, wakalia, wakalia. Basi ndio akanifuata.
Mm.
Waliponifuata nikakuta watu wamezunguka. Nikafika nikapita katika, nikasema yuko wapi aliyekufa?
Mm.
Yuko ndani. Wakamleta kutoka ndani, nikamchukua nikamweka hapa hivi, nikaona shingo limeenda hivi.
Mm.
Nikamrudisha hapa, nikasikia ndani kwamba gusanisha moyo wako na wake, nikamgusanisha hivi.
Mm.
Nikaanza kukemea roho ya mauti, shetani achia na vunja roho ya mauti. Ile mtoto nisikia amenisukuma hivi.
Mm.
Aliponisukuma nikamwambia tayari ameshapona. Yaani aliposukuma hivi, yani mpaka na kichwa kika, yani yale maswali yakaja moja kwa moja, akapona, akafunguliwa, watu wakamtukuza nani?
Mm. Mm.
Mungu.
Amen.
Lakini kuna mwingine mshirika ambaye alikufa kabisa kanisani akiwa amekaa kwenye kiti, yani akafa.
Mm.
Lakini Mungu ni maana nilikuwa namuomba Mungu, naomba yote nitakaye muombea umekufa siku moja, siku mbili, siku tatu, siku saba, afufuke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo akafa tena mwingine.
Mm.
Kwa hiyo watu ambao Mungu amewafufua kabisa kwenye huduma ambao tangu nimeanza kumtumikia Mungu ni wawili, lakini nimemwona Mungu amefanya mambo makubwa. Mungu ameponya watu wengi sana waliofungwa na utasa, waliofungwa vifungo vya kutozaa. Nakumbuka nimeshaombea mtu ambaye amemchawi, ameweka paka ndani ya tumbo.
Mm.
Nilikuwa naombea paka inalia nyau. Naombea paka na ndani ya tumbo na ngoma nyau.
Ndani ya tumbo.
Sasa Mungu akanipa funuo, nikakemea, nikakamata ile roho ya paka, nikavunja, nikang'oa, yule kijana akafunguliwa. Yule kijana alikuwa amechukuliwa, alikuwa kwa mganga wa kienyeji, na yule mganga akamfukuza.
Mm.
Kwa hiyo nikawa akawa amefunguliwa kwa mfumo, Bwana akamfungua. Alikuwa ni mtu wa Bukoba.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Lakini nimeona Mungu akifungua watu ambao wamefungwa na vifungo vya magonjwa yasiyojulikana, magonjwa sugu, magonjwa ya mitego miguu, watu ambao wamelishwa vyakula kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto.
Mm. Mm. Mm.
Nimeona watu ambao wanafanya tendo la ndoa katika ulimwengu katika ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Kwa hiyo nimeona Mungu akiwafungua watu wengi sana, wengi sana.
Mm.
Nimeona watu ambao wamefungwa na nguvu za kichawi wanafungwa. Nimeombea kijana mmoja ambaye ni mshirika wangu, alikuwa na kidonda, amerogwa na kidonda, alikuwa Geita.
Mm.
Akawa amepigwa fataki moja la kichawi, akawa na kidonda cha miaka 3.
Ndio.
Lakini baada ya kuwa nimemwombea na kumwamini Yesu, Mungu akamfungua. Baada hata mwezi haukuisha, kidonda kikakauka na anaendelea kumtukuza Mungu.
Mm. Amen.
Lakini nimetembea, nimefanya semina kwenye kanisa mbalimbali ya watumishi wa Mungu, nimeona Mungu akifungua watu wengi sana waliofungwa na vifungo vya mateso, vifungo.
Mm.
Nimekutana na watu ambao wamefiwa wanaume, kila anapoolewa na mwanaume anakufa, watu wamefunguliwa na anakaa na mume.
Mm.
Lakini Mungu amefanya mambo makubwa sana mpaka sasa.
Amen, amen.
Kwa hiyo ninaendelea kumtumikia Mungu kwa mfumo huo. Basi ndugu msikilizaji wangu ambaye umenisikiliza, nikishuhudia shuhuda hizi ambazo kipindi kabla sijaokoka nilikuwa namtumikia shetani kwa kutokujua, lakini Biblia inasema kwamba tena mtu anapokuwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Najua Mungu wangu yeye amesema dhambi zangu zijapokuwa nyekundu atazifanya kuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera atazifanya kuwa nyeupe kama sufu.
Amen.
Hakuna dhambi isiyosemeka ukiamini kabisa. Maana Biblia inasema kwenye Luka 1:37, kwa maana hakuna inayowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana kwa kaaminie. Kwa mimi niliamua kumwamini Yesu Kristo nikaachana na uganga, na hata uliponisikiliza usifikiri kwamba labda bado naendelea na uganga au kufanya chochote, hapana. Kwa mpaka sasa hivi namtumikia Mungu, ni mtumishi wa Mungu ambaye Bwana ameniita kwa wito mkuu sana, na namtumikia Mungu Kwa hiyo nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana tangu nimeokoka, watu waliofungwa na nguvu za kichawi, nguvu za magonjwa, vifungo mbalimbali, vifungo vya utasa. Nimeombea watu ambao wamefungwa, anaona ananyonyesha mtoto lakini hana mimba, anaona ananyoka, anaona anazini katika ulimwengu wa roho. Nimeona watu wanafunguliwa sana wewe. Kwa hiyo wewe ambaye umenisikiliza, pengine umenisikiliza una tatizo lolote, aidha una kifungo chochote, labda una kifungo cha magonjwa, maana magonjwa kuna aina nyingi sana za magonjwa. Kuna magonjwa sugu, magonjwa yasiyojulikana, magonjwa ya kurogwa, magonjwa ya kuambukizwa, magonjwa ya kiroho na kimwili. Kwa hiyo usisite kunipigia namba ya simu kwenye namba ya simu ambayo ni 07 50 87 29 49. Narudia tena 07 50 87 29 49. Hiyo ni namba ya Voda, lakini nina namba ya Halotel ambayo nitaisoma ni 06 06 28 24 46 15. Narudia tena 06 28 24 56 15. Kwa hiyo wewe usisite kunipigia simu, nitakusaidia, nitakupa ushauri. Kwa wewe ambaye una vifungo, umefungwa vifungo vya utasa, vifungo vya kuachika, vifungo vya kukataliwa, vifungo vya kurukwa, vifungo vya utasa, vifungo vya magonjwa. Kuna aina nyingi sana magonjwa. Hebu usisite. Nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana, Mungu akiponya watu waliofungwa na nguvu za kichawi, nguvu za magonjwa, watu wameteswa. Kwa hiyo nitakusaidia, nitakupa ushauri. Huyu Yesu yeye anasema, neno la Mungu linasema kwamba kwa kuwa Bwana atarejesha afya na kuponya jeraha. Najua Mungu atakuponya kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ninakuomba wewe jitahidi kumwamini Yesu Kristo na usimwache sana. Mimi najua kwa wakifu kwamba wewe kama utakuwa tayari, mimi niko tayari kukusaidia kama Mungu alivyoniokoa kutoka kwenye vifungo vya uganga, vifungo vya mambo ya kishetani. Kwa hiyo najua kwamba Mungu wangu ananipenda na anakupenda na wewe, na hiyo naomba kwamba wewe usisite kunipigia simu ambayo nimekutajia, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amina. Sasa mtumishi wa Mungu, kwa kuwa sasa hivi kuna watu wamekutazama hapa na wako watu wa aina mbalimbali.
Ndio.
Unajua katika zile huduma tano kwa maana ya uchungaji, ualimu, uinjilisti, utume na unabii.
Ndio.
Hizo ni huduma ambazo wanapewa baadhi ya watu. Lakini kuna watu wengine ambao Mungu huwa anawaandaa kwa ajili ya kuhakikisha wanashiriki katika ujenzi wa kazi ya Mungu.
Ndio.
Kwa mfano washirika kwenye makanisa. Makanisa wao tunajenga sisi washirika.
Ndio.
Kwa hata anayetazama hapa pia ni mshirika. Kwa hiyo labda mwingine atataka kujua labda mtumishi, labda una changamoto gani labda ambayo kwa namna ambavyo Mungu atamgusa anaweza akafanya jambo kwako. Ni vitu gani labda?
Asante mtumishi wa Mungu. Kwa kweli mtumishi wa Mungu, tangu nimeanza katika huduma hii, huko nyuma nimeeleza kwamba nilikuwa napata fedha ambayo si mapenzi ya Mungu. Nilikuwa napata fedha nyingi sana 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 sana. Lakini baada ya kuokoka, si nimeokoka mimi kama mimi. Neno la Mungu linasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nilibeba mizigo yangu nikapeleka kwa Mungu, zikachomwa. Kwa hiyo nikaanza upya. Kwa hiyo hapa nilipo, changamoto yangu ya kwanza ni kwamba kwanza nina jengo, nimeanza kwanza kama nilivyokuambia Mungu alionyesha jengo la banda la miti. Kwa hiyo tulianzia kwenye banda la miti, tukaja kuabudia kwenye mti, na sasa tuna jengo dogo sana ambalo halikizi, maana watu ni wengi, na watu kwa kweli changamoto yangu ni jengo. Kama wewe msikilizaji ambaye unasikiliza, kama utakuwa tayari kunisapoti angalau maana tuna mpango kupanua jengo kubwa, kujenga jengo kubwa. Kwa hiyo kama Mungu akikugusa, maana Biblia inasema chochote hapana mtu ndicho atakachovuna. Lakini naomba usisite kutuwezesha ili tupate fedha ya kujenga jengo kubwa. Hiyo ndio changamoto yangu ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ni kwamba hatuna vyombo. Vyombo ni vyombo vinaita, vyombo ni kwa ajili ya huduma. Kwa nahitaji, natamani kupata vyombo vya muziki ambavyo vitaniwezesha kwenye huduma.
Amina.
Kwa hiyo ndio changamoto ya pili. Lakini changamoto ya tatu ni kwamba katika huduma yangu napata changamoto sana kutembea umbali mrefu, sina usafiri. Kwa kweli watu wengi wana shida, watu wengi wana matatizo. Kwa hiyo inanigharimu sana kutembea, nachoka, mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo wewe kama Mungu atakugusa. Changamoto nyingine ni kwamba sina usafiri. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana kama utaniwezesha chochote kile kwa ajili ya usafiri. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na
Pana umbali gani kwenye kutembea kila unapoenda kwenye ibada?
kwenye kutembea, maana ni umbali, natumia umbali mrefu sana. Umbali mrefu sana, mfano mpaka kilomita 10, kilomita 10, unaona.
Kilomita 10.
Kwa hiyo inanichukua kilomita 5, maana watu wako mbali mbali sana.
Sawa.
Kuna watu wengine mtu anakupigia simu yuko mbali. Kwa hiyo inabidi uende, kwa sababu ndio nimeitwa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo inabidi niende kwa mguu au kwa kukodi usafiri wa pikipiki. Kwa hiyo natumia gharama sana. Kwa hiyo natamani nikipata usafiri wangu kama wangu itanirahisisha sana. Na hata unayenisikiliza hapa nitafika bila tatizo. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikipata, naomba tu changamoto kwamba nina tatizo la usafiri. Na nikipata usafiri nadhani mambo yatakaa vizuri. Lakini changamoto nyingine ni kwamba hapa nilipo nina familia, nina mke, ni baba wa familia, mke mmoja na familia watoto 4. Kwa hiyo hapa nilipo nimepangishwa na kanisa. Natamani na mimi nipate kiwanja changu, nijenge nyumba ambayo ni ya familia. Kwa hiyo kama utaguswa na chochote, basi Mungu wa mbinguni akubariki pale ambapo utaona una nafasi ya kuniwezesha. Kwa hizo ndio changamoto ambazo zinazo, ndugu msikilizaji.
Amina. Namba za simu za mtumishi wa Mungu ndio hizo hapo ambazo zinaonekana kwenye screen hapo. Kwa hiyo mpigie simu wakati wowote na muda wowote. Mtumishi, una WhatsApp? Una simu kubwa ya WhatsApp?
Ni sina simu kubwa, na hiyo nilikuwa natamani niwe nayo.
Ah, sawa.
Sina simu kubwa.
Kwa ni simu ndogo ya kawaida.
Na simu ndogo tu ya kawaida.
Basi sawa. Kwa hiyo ukihitaji kumpigia hata kama uko nje ya nchi, maanake itabidi upige simu ya kawaida, au unaweza ukamtumia fedha kwanza, sadaka yako, akanunua simu ili mkapata mawasiliano au akapata mawasiliano kwa wepesi na kwa urahisi. Kwa sababu pia hata kama wewe huna shida au huna tatizo, huna kifungo chochote, bado unaweza ukamsupport mtumishi kwa kununua hata simu, ili simu ikipatikana iwe rahisi kuwasiliana na watu wengine ambao wako nje ya nchi huko pia. Kwa hiyo bado tupo na mtumishi wa Mungu na tumefika hapa katika kanisa ambalo ndiko ambako anafanya ibada na kuendesha ibada hapa. Kwa hiyo kwa sababu tuko naye hapa, tuelezee vizuri. Mtumishi wa Mungu, tueleze vizuri pia.
Ndio baba. Asante mtumishi wa Bwana.
Amen.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama unavyoona hapa mahali hapa ndio tunapofanya ibada, na jengo letu bado ni dogo sana, halikizi mahitaji kwa sababu watu ni wengi mpaka watu wanakuwa nje siku za ibada.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tuna upungufu wa jengo. Kwa hiyo tunahitaji kupanua jengo hili liwe kubwa kwa ajili ya watu kukaa vizuri. Lakini vile vile tuna changamoto ya viti.
Na viti.
Viti hatuna, alafu vile vile hatuna vyombo.
Sawa.
Kwa hiyo tunahitaji kama utatuunga mkono kwamba tunahitaji kupata vyombo, tunahitaji kupata viti. Lakini jengo letu bado lina upungufu sana, tunahitaji tujenge jengo kubwa zaidi ya hili.
Ndio.
Kwa hiyo tulihitaji kama una uwezo wa kutuunga mkono, Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Kwa hiyo ni vyombo.
Ni vyombo pamoja na viti na vile vile jengo tunahitaji tulipanue jengo liwe kubwa kwa nje.
Jengo. Kwa nje. Njoo kwa nje huku unaongea.
Lakini vile vile jengo letu hatujaweka floor kwa chini na linahitaji hatuna madirisha kwenye hili jengo na hatujapiga lipu kwa nje. Kwa hiyo kwa ndani kidogo tumejitahidi kuangalau kuangalisha, lakini hatuna madirisha pamoja na hatujaweka floor kwa chini.
Kwa chini.
Ndio.
Kwa hiyo mkisema mlitanue, mnataka mlitanue mpaka wapi?
Hili jengo kuna kiwanja ambacho tumepata, tunahitaji tujenge tofauti na mahali hapa. Tunataka tujenge jengo kubwa zaidi ya hili, maana hapa tulianzia tu, lakini watu tayari wameshajaa na kwenye ibada inakuwa ni shida, hasa tunapoanza huduma ya kuombea inakuwa ni shida, lakini watu wanajaa mpaka nje. Kwa hiyo inatupa changamoto. Kwa tulikuwa tumepata sehemu ambayo tunataka tujenge jengo kubwa, lakini tuna mapungufu mengi ambayo tunahitaji, hatuna viashiria, mfano hatuna, tunahitaji tupate fedha ya kuweza kujenga hilo jengo kubwa tofauti na hili.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Basi sawa, namba zako, namba za mtumishi ndio hizo hapo kwenye screen. Kwa hiyo mpigie wakati wowote na muda wowote utapataji maombi au kutoa mchango na sadaka zako kwa ajili ya ujenzi wa kazi ya Bwana.
Amen.